Mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Rehan Heri.
Bwana, umeutazama mchezo, mmeshindwa kupata matokeo leo dhidi ya Biashara United. Pengine unahisi nini ambacho kilikuwa changamoto kwenye timu yenu?
Ni hali ya mchezo wa kawaida tu. Timu imejitahidi kadri hali ya mchezo, kadri ya uwezo wao. Imecheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Nadhani matokeo ya kawaida tu katika mchezo. Matokeo aina tatu, kuna kufungwa, draw au sare. Yote ni hali ya mchezo tu.
Mchezo huu watu walitarajia pengine alama tatu zingewapa nafasi kubwa ya kusimama vizuri kwa ajili ya kutangaza ubingwa, maanake mngekuwa mmebakisha alama moja. Mmetoka sare, bado alama nyingine tatu. Matumaini yako vipi?
Matumaini timu yetu, matumaini yetu mchezo wetu. Tumejiandaa na mchezo wa Coast. Na tumaini alama tatu tutaanza bingwa katika mechi ya Coast.
Baada ya matokeo haya tarehe 28 mnakutana na Mtani, vipi?
Mtani tunajipanga vizuri kumfunga mtani Simba. Simba tarehe 28 atoke, lazima tumfunge.
Ngapi? Ngapi?
3-0.
Mzee vipi, salama?
Safi.
Mambo mazuri?
Mazuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma, mchezo umeutazama mwanzo mwisho, timu yenu ilivyocheza kiujumla, kama shabiki wa Yanga kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, pengine una kipi cha kuzungumza?
Mimi kwa jinsi nilivyo mchezo, maadamu tumedraw sio mbaya sana, isipokuwa bado mchezo unaendelea. Mambo sio mabaya sana. Isipokuwa nataka point 3, ubingwa bado uko pale pale.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo, ugumu unahisi ulikuwa wapi mbele ya Biashara United?
Ugumu upo vile vile sababu ya biashara nao wanataka kushuka daraja, na ndio maana nao wakawa na kaza ili mali nao wasogee kidogo mbele. Lakini nao kutoka walikotoka wameposea wenyewe, isipokuwa tu maadamu nao wanashuka daraja ikabidi wapambane vile vile. Isipokuwa Yanga bado nafasi nzuri, bado point 3 zilizobaki, tutapambana kwa mechi zilizobaki. Nashukuru ubingwa utakuwepo.
Timu yenu mwanzoni kipindi cha kwanza walionekana kukosa magoli mengi zaidi, tofauti na kipindi cha pili ambapo walipambana mpaka kupata goli la Feston Mayele kabla halijarejeshwa. Pengine unahisi changamoto kipindi cha kwanza kilikuwa nini? Umakini wa washambuliaji ama je, pengine unadhani ni ubora wa walinzi wa Biashara?
Hapana, Yanga waliingia kwa dharau na ndio maana ikawa magoli yakawa yanashindikana kuingia kwa sababu waliwadharau biashara kutokana na timu yenyewe jinsi ilivyo. Baadaye ilipoenda kipindi cha pili ilifanyika sabu, ndio Yanga kaanza kuamka, wakaanza kupambana. Isipokuwa nao Yanga waliingia kwa dharau. Kama ingekuwa wameamua kufanya kazi moja kwa moja kuanzia mwanzo waliposha kipindi cha pili, basi mambo yangekuwa mazuri mapema tu. Isipokuwa Yanga waliingia kwa dharau.
Mmebakisha alama tatu kutangaza ubingwa. Baada ya hapa mnakwenda kukutana na Mtani tarehe 28, mchezo wa FA nusu finali. Vipi mchezo umeutazama, kikosi chako unakijua na kikosi cha mpinzani unakijua, watu watarajie nini kutoka kwenu?
Mimi nategemea kama matarajio yatakuwa mazuri, mnyama na uwawa.
Anauawa ngapi?
Ya. Anawa goli 3-0.
Tatu.
3-0.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ni kipi kinakupa matumaini sana?
Mimi natumaini kwa sababu ya kikosi changu jinsi kilivyo na wao jinsi Simba wenyewe walivyo sasa hivi, kwa kweli wamekata tamaa wa kila kitu. Isipokuwa kisaikolojia sasa hivi Simba washapotea. Kwa hiyo tunapiga 3-0.
3-0. Salamu labda unaweza kuwatumia.
Salamu nawatumia ndugu na jamaa zangu wote waliopo hapa Dar es Salaam na mkoani. Tuipende Yanga, Yanga ndio chama kubwa. Timu.
Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Pius Magwaja, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Bana, mchezo umetamatika 1-1. Umeutazama mwanzo mwisho. Unadhani nini ambacho kilikuwa changamoto kwa timu yenu?
Changamoto ilikuwa hamna, sio kivile sana, maana kocha wachezaji wengi amewapumzisha kwa ajili ya mechi ya dabi ya Jumamosi dhidi ya Simba. Kwa hiyo hiyo sare sio tatizo sana, maana wangeingia wachezaji ambao professional zaidi wangeweza kuumia au pia wangekosa mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo sina shaka kwa hilo. Mechi inakuja, dakika full nondo, kama kawaida tutapata ubingwa kama kawaida, kuna shida kuna.
Kwa namna ambavyo mmecheza mchezo wa leo, mmesaliwa na alama tatu sasa. Zilikuwa zimesalia 4, leo mngepata ushindi manake mngekuwa karibu zaidi. Bado kuna alama tatu. Watu baada ya hapa manake mkicheza mchezo wa nusu finali ya FA mtasubiri mpaka mchezo wa Coastal Union pengine ndio ambao unaweza kuamua kama mtakuwa mabingwa. Mna matumaini gani?
Matumaini makubwa sana kwa sababu itakuwa full nondo, ile full muziki. Kila kitu, yani full muziki, ma professional wote wanaingia. Kwa hiyo Coastal Union watakula nyingi sana hapo. Kwa Mkapa watakula nyingi vibaya mno.
Tarehe 28 vipi?
Tarehe 28 fresh, yani da sasa hilo usiongee kabisa, ishaisha hao.
Kwa nini?
Kwa sababu najua Yanga ni timu kubwa na Yanga ni professional wengi sana. Maana Yanga ina confidence. Na hata pia isitoshe kwamba wamepata motivation kwa jinsi ubingwa walivyo unavyonyemelea. Kwa wachezaji wana confidence ya kutosha. Kwa hiyo naamini tarehe 28 Simba mapema tu anakufa.
Ngapi?
Anakufa bao mbili.
Ala?
Bao mbili, serious bao mbili.
Nani na nani wanaweka?
Hapa kama kawaida mtu mzima mzee wa hapa.
Mayele huyo.
Mapema sana mwanangu.
Leo ameweka, kwa hiyo tayari anamkuta George Mpole. Inawapa nguvu kiasi gani?
Kwa kusema kweli mpaka hapa nakuwa na hamasa kubwa sana. Ataongeza juhudi ya kutupia nyavu kama kawaida. Ya, kwa hilo mimi sina shaka na Mayele. Wanamjua hata si mwenyewe wanamjua. Ngawesani kawaweka huyo huyo Mayele. Kwa hiyo ina shaka kwa hilo. Wao wanamjua vizuri.
Wanasema kuna Inonga pale.
Inonga dawa yake ipo, hamna shida.
Dawa ipo.
Dawa ishapatikana. Kwa Inonga, dawa ishapatikana mapema sana. Utamsikia tu, oh, Inonga hafai huyo, Inonga duka, oh, kauza mechi. Utamlaumu tu, haina shida. Utaona tarehe 28 hapo.
Kwa unawaambiaje?
Mimi nawaambia kusema kweli Simba waje washabiki pia kuisupport Simba, kusupport Yanga. Umeona, na tumaini kwamba washabiki wa Simba wataondoka na kilio tarehe 28.
Ala?
Wataondoka na kilio tarehe 28. Amini usiamini.
Bwana, shukrani.
Wana asante sana.